Imetimia saa 12 kamili jioni huko Afrika Mashariki. Ni matumaini yangu umeshinda vyema msikilizaji wa DW, na karibu katika matangazo yetu ya jioni.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wake, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Ukraine na Urusi zaendelea kutupiana lawama kuhusu kufanya mashambulizi karibu na Zaporizhia. Katika mkutano wa kimataifa mjini Tunis, Japan yaahidi kutoa msaada wa dola bilioni 30 kwa Afrika. Na Angola yajiandaa kumuaga rais wa zamani Dos Santos huku kukiwa na mzozo kuhusu matokeo ya uchaguzi. Habari kamili. Kiev. Wakati wasiwasi ukiendelea juu ya uwezekano wa kuvuja kwa mionzi ya atomiki katika kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia, Urusi na Ukraine zimeendelea pia kutupiana lawama ya kufanya mashambulizi karibu na kinu hicho. Mzozo huu kuhusu kiwanda hicho ulisababisha Urusi hiyo jana kuzuia makubaliano juu ya rasimu ya mwisho ya mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao unachukuliwa kama nguzo ya hatua ya kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia. Rasimu hiyo ilikosoa hatua ya Urusi kudhibiti kwa mabavu kinu cha Zaporizhia. Rafael Mariano Grossi, mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA, amesema anahitaji haraka iwezekanavyo kutembelea eneo hilo, huku akionya kuhusu maafa makubwa yanayoweza kutokea ikiwa kinu hicho cha nyuklia kitashambuliwa. Tunis. Japan imesema itatoa msaada wa jumla ya dola bilioni 30 kwa Afrika katika kipindi cha miaka mitatu, ikisema kwamba inataka kushirikiana kwa karibu zaidi na bara hilo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida wakati akihutubia kwa njia ya video mkutano wa kimataifa wa maendeleo na uwekezaji kati ya Japan na Afrika ulioanza leo hii nchini Tunisia. Kishida hakuweza kusafiri hadi mjini Tunis kutokana na kukutwa na maambukizi ya COVID-19. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo Urusi na China zikiwa pia na nia ya kuongeza ushawishi wao wa kiuchumi barani Afrika. Mkutano huo wa kilele umeibua mzozo kati ya Tunisia na Morocco ambayo ilikasirishwa na uamuzi wa Rais Kais Saied kulialika vuguvugu la Polisario linalopigania uhuru wa Sahara Magharibi, eneo ambalo Morocco inalichukulia kama himaya yake. Luanda. Angola inajiandaa kwa mazishi ya rais wa zamani Jose Eduardo dos Santos aliyefariki Julai 8 katika hospitali moja nchini Uhispania baada ya kupata mshtuko wa moyo. Dos Santos ambaye aliitawala Angola kwa mkono wa chuma kwa miaka 38 atazikwa kesho, ambayo itakuwa pia siku ya kusherehekea miaka 80 ya kuzaliwa kwake. Viongozi kadhaa wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo ikiwa ni pamoja na marais wa Ureno, Msumbiji na Afrika Kusini. Mazishi hayo yatafanyika wakati Angola, nchi yenye utajiri mkubwa wa mafuta, ikiwa katika mzozo kuhusu matokeo ya uchaguzi baada ya upinzani kupinga ushindi wa chama tawala cha MPLA kilichopata asilimia 51 ya kura dhidi ya asilimia 44 ya chama kikuu cha upinzani UNITA. Algiers. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana leo na wanariadha pamoja na wasanii katika mji wa pili muhimu zaidi wa Algeria wa Oran kabla ya kuhitimisha ziara yake chini ya mkataba mpya wenye lengo la kurekebisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Ziara hiyo ya siku tatu inalenga pia kufunga ukurasa wa mvutano wa miezi kadhaa kati ya Ufaransa na Algeria, lakini inajiri pia wakati mataifa ya Ulaya yakihangaika kutafuta mbadala wa nishati ya Urusi, hasa ikizingatiwa kuwa Algeria ni muuzaji mkubwa wa gesi barani Afrika. Kulingana na ofisi ya rais wa Ufaransa, Macron na mwenzake wa Algeria Abdelmajid Tebboune wanatazamiwa baadaye leo kutia saini tamko la pamoja la ushirikiano mpya uliothabiti na wenye malengo makubwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Colombo. Umoja wa Mataifa umesema jana kuwa watoto nchini Sri Lanka wanakabiliwa na njaa kutokana na mzozo wa kiuchumi katika taifa hilo na kuonya kuwa nchi zingine za Asia Kusini zinaweza pia kukabiliwa na uhaba huo. Shirika la kimataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limetoa ombi la dola milioni 25 ili kukidhi mahitaji ya dharura kwa takriban nusu ya idadi ya watoto nchini Sri Lanka. Mwezi Aprili, nchi hiyo ilishindwa kulipa deni lake la nje la dola bilioni 51 na sasa iko katika mazungumzo ya uokoaji na shirika la fedha la kimataifa. Sri Lanka inakabiliwa na mdororo mbaya wa uchumi ambao haujawahi kushuhudiwa baada ya kukosa fedha za kigeni za kuagiza bidhaa za nje ya nchi na hivyo kuwa na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na bidhaa nyingine muhimu. Conakry. Muungano wa kisiasa nchini Guinea umetangaza leo kusitisha maandamano yaliyopangwa dhidi ya utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Muungano huo wa kitaifa wa kutetea katiba FNDC umetaja kuchukua hatua hiyo kutokana na ombi la wakuu wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na Wakristo wa Guinea. Maandamano ya amani ya raia yalipangwa kufanyika katika mji mkuu Conakry Jumatatu ijayo ya Agosti 29 na Jumapili ya Septemba 4. Muungano huo ulifanya maandamano Julai 28 na 29 ambapo watu watano waliuawa wakiwemo vijana wawili wenye umri wa miaka 17 na 19. FNDC inajumuisha muungano wa vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi na mashirika ya kiraia. Imesema inataka kutoa nafasi nyingine kwa upatanishi wa ECOWAS ili waweze kusuluhisha mgogoro wa Guinea unaosababishwa na utawala wa kijeshi. Islamabad. Watu wapatao 1,000 wamekufa, wengine wamejeruhiwa na maelfu wameyahama makazi yao nchini Pakistan kutokana na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua za masika zilizoanza mwezi Juni mwaka huu. Idadi hiyo mpya ya vifo inajiri siku moja baada ya Waziri Mkuu Shahbaz Sharif kuomba msaada wa kimataifa ili kukabiliana na uharibifu mkubwa wa mafuriko hayo ulioilazimisha serikali ya Pakistan kutangaza hali ya hatari. Mamlaka za Pakistan zimesema ifikapo Agosti 30, Umoja wa Mataifa utaanzisha michango ili kufikia kiwango cha dola milioni 160 kwa ajili ya kulisaidia taifa hilo la Kiislamu na linalokabiliwa na umasikini. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.